Basi mpenzi mtazamaji, mahali popote pale ulipo, tunakukaribisha mara nyingine tena. Tumeweza kukita kambi katika jimbo la Migori, ambapo kwa sasa hivi tuko katika steji ya Migori, ambapo tuko na Wakenya wako mahali hapa wanataka kutoa maoni yao kuhusu lile jambo ambalo la kulipa school fees kutumia eCitizen, yaani kulipa karo kutumia mtandao. Tuache tuweze kusikiza maoni ya Wakenya moja kwa moja. Habari yako baba?
Salama sana.
Kwanza kabisa unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Samuel Odero.
Okay, Bwana Samuel, maoni yako ni gani?
Kwa kupitia kwa malipo ya dijitali ama eCitizen haiwezekani. Hiyo ni ndoto ya mchana. Kwa maana nasema, kwa nini nasema ni ndoto ya mchana? Kuna wale ambao ni wanyanya ambao wameishi na wajukuu, pengine walikuwa wamefiwa na baba zao, mama hajui kuingia kwa mtandao, mtoto naye pia ndio hiyo anafanya vibarua. Kuna wale wanalipiwa school fee kupitia kwa pengine wengine wanapanda mimea kama mboga, mahindi, wengine wako na miti waliweka hizo miti wakapata kukata, wanafanya kulipa nayo malipo ya karo. Itakuwaje mambo ya eCitizen ama ataendaje kwa mtandao apate kulipa miti iwe ni ya karo? Haiwezekani hiyo. Hiyo ndio kwa maoni yangu, kwa upande yangu mimi naona haiwezekani. Hiyo ni ndoto ya mchana ambayo serikali ya Kenya wanajaribu kuota, ambayo inaongozwa na Bwana Ruto na Gachagua. Watoto wetu tunafanya kazi, tunawalipia ile ambayo tumepata kidogo, tunawalipia. Tunaenda pale kwenye benki tunawekeza pale, malipo inafanywa pale. Na hii mambo ya kupitia mtandao, kama mimi sijui kuenda kwa mtandao nikapata kuona, hata sijui hata vile naweza kuingia mtandao nione vile naweza kufanya hiyo malipo, inanishinda mimi.
Okay, basi huyo ni mmoja. Acha pia tumsikize mwingine. Baba, songa huko, songa huko tafadhali. Nawe basi tupatie maoni yako ni vipi kulingana na wewe.
Okay, kwa majina kamili naitwa Brian Oninga. Mi naweza kuja sema eti kulipa kwa njia ya eCitizen ni mzuri sana kwa maoni yangu, kwa sababu unapata mara mingi sisi kama wazazi tukipeleka karo kule shule, utapata unapea mwalimu pesa alafu atachukua zingine atatumia, lakini ukitumia kwa njia ya eCitizen inaenda moja kwa moja kwa shule, haitapita kando kando yenye baadaye unaitwa unaitishwa pesa kila wakati. Naam, mi naona ni poa sana.
Wewe unaona ni poa? Aha, kuna yeyote pia yule anataka kutoa songa tu mbele, songa tu mbele.
Kwa majina mi naitwa Calvin Sokinyi.
Naam.
Mi ni mkaaji wa Migori. Na vile tulisikia hii story ya eCitizen, sisi kama Wakenya, mi upande yangu nataka niseme baba yangu alipanda miti ili wanipeleke nayo shuleni na watoto wengine. Sasa kama watasema hii story ya eCitizen, mi naona haitawezekana. Juu sasa zile miti zenye tulipanda ili watoto wasome nazo zitapelekwa wapi? So mi naona ni Ruto anataka kuumiza Kenya. Atusaidie watu wapeleke karo vile alikuwa anapeleka, kama ako na maragwe ama ako na mahindi apeleke tu hivyo, kama ako na miti apeleke tu ili mtoto aende shuleni. Kwa hivyo mi napinga hiyo eCitizen isitendeke hapa Kenya.
Okay. Kuna yote yule pia anataka kuzungumza nisije kamfungia nje?
Hiyo ndio maneno hatutaki hiyo citizen.
Au tu umekataa?
Hatutaki.
Okay.
Kwa sababu itaumiza wananchi. Tuko mama wa Konge, tuko wa vijana wale, mzee yule hana pesa. Hiyo saa ingine uko na miti, uko na marage, uko na kila kitu. Sasa hiyo ndio inaweza kupeleka mtoto asome. Sasa kama saa ingine niko na mtoto wa day school au ako kwa boarding school, hiyo ndio kitu inamsaidia mtoto wangu asome. Mimi naona hiyo citizen sitaki.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, hayo ndio maoni ya wakazi wa jimbo la Migori. Tutakuwa tukiletea zaidi ambayo maoni yale yote ambao wakazi wa Migori wanaweza kusema. Nikiripotia runinga ya EVC, langu jina ni Edwin Olunzi.